Na kwa nini tunawataja hawa watu wema? Kiyama itafikia mtu atakosa la kumuingiza peponi. Atafika mtu kiyama atakuwa mali zake zimekuwa muflis katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atasema khudhu ila nar, mpelekeni motoni huyo. Atapelekwa mpaka katikati ya njia, Mungu atasema fauduhu, mrudisheni. Atarudishwa. Mwenyezi Mungu atamwambia, hebu mtaje mtu ambaye unajua ukimtaja huyo mimi nitaridhika, halafu nitakusamehe na moto. Huyo mtu atasema sina, kwa sababu mambo yatakuwa ni magumu sana kukumbuka mtu wa rais. Mwenyezi Mungu atasema basi mpelekeni motoni. Atapelekwa, akifika kwenye ufuo wa moto, Mungu atasema hebu mrudisheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atamkumbusha watu wake wema.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala shahra ramadhana sayyida shuhur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alhalimul ghafur, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam nabiyyu ila dawami duhur, wa ala alihi wa sahabatihi alladhina anqadhu anfusahum min adh-dhulumati ila an-nur. Amma ba'du, usikum ibadallah wa usi nafsiya bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, nakuhusieni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo na mimi ninapasa kuhimiza nafsi yangu la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, na kwa wale ambao watakuwa hai na salama watadirikiwa na mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kufikia mwezi wa Ramadhani na atukubalie siamu na khiamu. Hotuba yetu ya leo kama ambavyo inavyosomeka kwenye mbao za matangazo, kaifa nastaqbilu Ramadhana, kaifa nastaqbilu Ramadhana, ni vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani? Mwenye kuupokea mwezi wa Ramadhani anatakiwa afanye mambo yepi? Na Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na salama kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukidiriki kufika mwezi wa Ramadhani, tutazungumza fatwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fatwa manake watu wengi hawajui daraja za saumu. Saumu zina daraja, aina za wafungaji. Ukifanya hivi itahitaji kafara, ukihitaji hivi haihitaji kafara. Ndio tutakuwa darasa letu, tutazungumzia fatwa tu mwezi mzima insha Allahu taala. Vipi tunaupokea mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu leo hapa kutakuwa kuna kisomo cha kumzungumza Bwana wa mabwana, mbora wa viumbe wote, neema inayotegemewa duniani na akhera, ambaye si mwingine, mtu ambaye katufundisha ustaarabu. Utashangaa mtu huyu alikuwa ni mtu wa ajabu.
Kwa mfano leo sukari imekuwa adimu hali ya kuwa ipo. Sukari ipo lakini adimu. Kuna kitu kinakuwa adimu hakipo, yani aladimu mafqudu, lakini kuna kitu kinakuwa aladimu mahdhuru. Kitu kinakuwa adimu kipo na kuna kitu kinakuwa adimu hakipo. Sasa sukari ni adimu lakini ipo. Mtume swalla salama alisemaje likitokea hilo? Katufunza vila kila kitu. Kwa hiyo mtu huyu atazungumzwa hapa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu. Sasa leo hotuba yetu tutajaribu tuiminye kidogo. Wanachuoni wametofautiana kwenye mambo, ni sifa gani akiwa nazo mtu atakuwa kaupokea mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani utafurahika naye. Mwezi wa Ramadhani unafurahi kama vile wewe unapokwenda kwa sungusungu akakupokea vizuri, akakufata stendi. Kuna wengine wataupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuwakuta mwezi huo nyumbani. Unatakiwa mwezi ufate stendi. Mtu akitoka Kilima Hewa akakufata stendi Nyegezi au Nata na akakwambia chukua tu boda hapo, hawa ni wapokeaji wawili tofauti. Huyu wa nyumbani atakuwa kupokea lakini hajakukirimu. Huyu alokufuata kupokea na akakukirimu pia, na utajisikia raha. Au umefika nyumbani kwa mtu una begi lako unalibeba tu mpaka chumbani, bwana ingia chumba ndio hicho. Huyu hajakupokea vizuri huyu, na yeye mwenyewe utajua huyu jamaa hapa nyumbani kuna shida, au alikuwa hana taarifa kama anakuja nini, au nimekuja akupenda. Na Ramadhani iko hivyo, kwa sababu Ramadhani ni miongoni mwa ibada zitakazopewa nafasi kuwaita watu wake siku ya Kiyama, na ni kama vile Qur'an. Tumesema inna siyama wal Qur'an, funga na Qur'ani vitaombea Kiyama. Kwa hiyo vitawaita watu wake, bwana hebu njoo huku. Sasa ili upokee Qur'ani Ramadhani vizuri, wako wanachuoni wameweka mpaka mambo 9, wengine wakaweka 5. Sasa leo tuzungumze mawili tu, kila mmoja aondoke nalo. La kwanza, islahul qulubi. Islahul qulubi, mwenye kuipokea Ramadhani huwa anatengeneza moyo. Tunatakiwa tutengeneze nyoyo. Tumeshatengeneza, utaitengenezaje nyoyo? Kutengeneza nyoyo kuna mambo 6. Hiyo ya kwanza ina A, B, C, D, E. Ili utengeneze moyo kuna mambo 6. Kwanza, al-ikhlas, ni kujiandaa kuifanya ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Ujiandae kufanya ibada ya funga kwa ajili ya Allah. Hatuzungumzii mafungu ya ikhlas kwa sababu ikhlas ina daraja, sio mada yetu ya leo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Tutengeneze ikhlas, tusifanye mambo kuwaridhisha watu. Tuko wengi hao tunajijua, lakini kwenye kutengeneza nyoyo B, hapo hapo kutengeneza moyo B, arida bi Ramadan, arida, uridhike kupata mwezi. Arida bi Ramadan, uridhike kupewa mwezi wa Ramadhani. Wako watu wengi wanalalamika sasa, biashara, wateja. Huwa mnajua kuna biashara huwa zinakufa hivi, na wenye biashara hizo wengine ni Waislamu, na wako watu wengine huleta kisingizio cha maradhi.
Mimi naumwa bwana. Lakini hata sisi tu wenyewe, kuna mtu haishi Ramadhani, haishi. Kuna mtu mwingine anasema leo mbona mchana mrefu, aridha. Na sisi kama Tanzania tunafunga vizuri kabisa, hali ya hewa nzuri, muda mdogo. Wako watu wanafunga Ramadhani masaa 20 duniani, 20. Sio sisi tunafunga masaa 13, 20 wapo, lakini wanaweza. Aridha. Mama ntilie wa Kiislamu watapiga kelele kwa sababu wafanyabiashara watanani. Mwezi huu ndugu yangu hujaupokea. Ya kwanza kwenye kuongeza moyo uwe na ikhlasi nzuri, ariful ridha. Lakini alkhawfu, ujiandae na kumwogopa Allah kisawasawa, isiwe wafunga mchana wafuturu usiku. Tunajua kuna watu wanaacha madhambi mchana lakini usiku wayafanya. Ramadhani ni usiku na mchana. Ramadhani ni usiku na mchana, sio mchana peke yake. Alkhawf, kumhofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-surur inda al-iftar, lakini pia uwe na raha wakati wa kufuturu. Maisha ni magumu sasa hivi, kile utakachoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kubali. Kama mtafuturu dagaa na viazi, furahia hivyo. Wako watu huomba kufutarishwa kila siku, kwa sababu najua ukifutarishwa kule kuna juisi za kumwaga, vipaja vya kuku, masamaki wa kuoka. Uwe na furaha. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kufutari ni wakati dua ya mtu inajibiwa, na ukifutari wakati huo unatakiwa istighfari na malaika. Nikisema kufurahi wakati wa kufuturu ni pamoja na kutouchezea muda wa kufutari. Wako watu wengi wanachezea muda wa kufutari. Sasa mimi nitafuturu tende tu inatosha, mimi nitafuturu. Ukifutari futari, utakuwa umetengeneza moyo wako ufurahi. Kwenye kutengeneza nyoyo tunazungumza ikhlasi, kuridhika, hofu, lakini pia kufurahi. Ya mwisho katika kutengeneza nyoyo, saumul qalbi qabla lisani wa jawarihi. Katika kutengeneza moyo wako, kupokea Ramadhani ni kutengeneza moyo, uhakikishe umefunga moyo kabla hujafunga mdomo na viungo. Hapa kwenye kufunga moyo pana maelezo marefu sana. Moyo ndio unaotakiwa kufungwa kwanza, kabla hujaacha kula na kunywa na kusema maneno mabaya. Uhakikishe kwanza moyo umefunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa binadamu kabla hajaangalia amali ya mtu anaangalia moyo kwanza, anauchungulia huu moyo ambao umesali umefunga ukoje. Akiukuta moyo wako haujaelekea kibla, Mungu apokei. Saumul qalbi qabla lisani wa jawarihi, mtu atakiwa moyo wake ufunge saumu kabla hajafunga viungo vingine na ulimi. Ulimi ni kusema maneno machafu, viungo vingine ni kuangalia haramu, kushika haramu, kwenda kwenye haramu.
Kidogo. Moyo nitaufungaje? Nitaufungaje moyo? As-sulhu baina mutakhasimain, ulete sulhu na mtu mlogombana naye. Ukiingia kule ujue huna mgomvi, labda anayekugombeza wewe, lakini sio unayemgombeza yeye. Tarkul hasad, uache husda. Insilahul aqdi, uondoe kinyongo. Kuna watu hapa wa bahati mbaya waliachana na wake zao, lakini wako baadhi waliwaapiza, tutaona umetoka kwangu kama utaolewa wewe. Ukiingia kwenye Ramadhani hilo bado unalo, hujalifuta, hujafunga moyo. Mwambie mama watoto, na kuomba radhi, nilitamka maneno mabaya, nafuta kauli yangu na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie kheri na nini na nini na hivi na nini, na kama hata kuna zawadi nakwambia nakutumia zawadi, nisamee. Kama kuna mtu ambaye ana nyonde nyonde na ndugu yake, mimi siendi kwake, mimi sitakwenda. Ramadhani takiwa uingie ukiwa huna hikidi na mtu, hapo utakuwa umefunga moyo kabla hujafunga saumu. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni kutengeneza nyoyo. Kwa hiyo ilitokea mfanyakazi wako alikuibia, kamfukuza kazi, lakini ukamwambia mimi umeniibia wewe, sikusamee mpaka kiyama. Msamehe shekhe, ili Ramadhani uipokee vizuri. Ramadhani ikija na yenyewe inaangalia. Ramadhani huwa inawaambia watu, nafurahika na wewe kama ulivyofurahika na mimi. Ramadhani huwa inasema nimefurahika na wewe kama ulivyofurahika na mimi, lakini haikwambii maneno hayo kama inaona moyo wako bado una ugomvi na Muislamu mwenzako. Kama msikiti huu ulipata kuwa na kaitikadi fulani wakaondolewa, wazungumze na wenzao. Funga moyo kabla hujafunga ulimi na viungo. Na sisi watu wengi tunafunga viungo na ulimi, lakini moyo haufungi. Moyo unakula mchana. Ya pili katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani, haya matano yalikuwa yanasherehesha ile ya kwanza. Kuusafisha moyo ni nini? Ni hayo mambo matano. La pili, at-taubatu nasuhatun. At-taubatu nasuha ni toba sahihi. Ramadhani iingie ikute tumetubia, tumeacha. Na ndiyo maana huwa unasikia wanasema Ramadhanul Mubarak, Ramadhanul Karim. Ramadhani haiwezi kuwa karimu kwa mtu, wala Ramadhani haiwezi kuwa ni mubaraka kwa mtu. Imemkuta mtu mchafu, pamoja na kwamba Ramadhani yenyewe ni msasa kusafisha, lakini nataka kukuta na wewe ulishakuwa katika njia ya kusafishwa. At-taubatu nasuha, ili uipokee Ramadhani, sifa ya pili uwe na toba. Toba ni nini? Wanachuoni wameipa toba ina nguzo na ina masharti. Anasema at-taubatu tarku dhunubi, kwanza uamue kuacha dhambi, uamue kuiacha, sio kuiahirisha. Sisi watu wengi tunaahirisha. Una mwanamke kimada, anambia bwana, sasa Mungu akaja, anaona Mungu sasa hebu nenda nyumbani alafu baadaye tutaonana. Hakuna toba ya hivyo. Tarku dhunubi, uache. Katika kutubu pia alazmu an la tauda, halafu uazimie kwamba hurudii, hurudii. Ndio ile la taqnatu min rahmatillah, Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anafuta madhambi yote isipokuwa kushirikishwa tu. Lakini anafuta madhambi yote kwa mtu gani? Kwa mtu ambaye alitubu toba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhatan. Mungu hataki ile toba ya kinafiki. Kuna taubatul munafiqin, unafanya unatubu unarudi, unafanya unatubu, hiyo inaitwa ni toba ya kinafiki. Lakini toba ya kiumini ni kuacha. Na wako watu duniani walikuwa na madhambi ya hatari, madhambi ya hatari, wakaamua kurejea kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akawakubalia, na wamekufa ni watu wema. Kwa hiyo tuache dhambi, halafu tuwazimie tusirudi. Ya pili, kwenye kutubu, raddul madhalimi, kurudisha ulichomdhulumu mtu. Unajua una haki ya mtu, mrudishie. Ulichukua kiwanja cha jirani yako, rudisha. Na huko milimani kesi hizo zimeenea huko. Ukiamua kuacha dhambi ukaazimia hutorudia, lakini una haki ya mtu umeibana, hujatubu. Raddul madhalimi, umrejeshee mtu. Na wako siku ya Kiyama watu watakuja, ya Rabbi, mimi nilitubu. Mungu asema wewe, sina rekodi kama ulitubu wewe. Mimi Mungu asema hukunikosea mimi, ulimkosea kiumbe mwenzio, sasa hukumtaka kule. Ukishaamua kuacha, ukaazimia hurudi, ukarudisha yale uliodhulumu. Na kurudisha uliodhulumu ni kama ulikuwa huswali. Mtu ambaye haswali pia ni dhalim, anatakiwa kurudisha. Kurudisha ni nini? Alipe zile swala. Kama hujaswali miaka 10, basi uswali zile ambazo zitakuwezekania, kadha kadha kadha. Sio unasimama tu unalipa kadha, au unaweza kuswali ya dhuhuri na dhuhuri, ya dhuhuri na dhuhuri, lasri lasri lasri, mpaka pale utakaponani Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa jitihada. Lakini pia al-amalu salih, udumu katika kufanya matendo mema. Wa inni laghafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Sio useme mimi nimeacha uongo, nimeacha kuzini, nimeacha nini, alafu ufanye amali njema. Hapana. Namalizia, kutubu kuna faida nyingi. Kutubu kuna faida nyingi. Faida kubwa ya kwanza ni kugeuka kuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ulikuwa ni adui yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Unakuwa ni mpenzi wa Mungu. Ile unaposikia inna Allah yuhibbul muhsinin, inna Allah yuhibbu tawabin, unaingia hapo. Umetubu, yuhibbu tawabin, Mungu anawapenda, unakuwa ni mpenzi wa Mungu. Hiyo ingekuwa hiyo tu ingetosha. Lakini toba, faida ya pili ya toba, watu wote waliotekeleza haya masharti wakaacha dhambi, wakaazimia hawatorudia, wakarudisha waliodhulumu, wakafanya matendo mema, siku ya Kiyama tukifufuliwa, watafufuliwa wanacheka. Siku ya Kiyama kuna watu watafufuliwa wanacheka, cheka kabisa, cheko. Watu watakuwa wanashangaa, siku nzito namna hiyo unacheka. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ngumu huyo, baba atakukimbia, mama akukimbie, mtoto akimbie mzazi, mke akimbie mume, mume akimbie mke. Siku ngumu, kila mtu ana mambo yako, afu wewe utoke sikio unacheka. Afu atauliza mbona hawa lima yadhahakuna wannasu fil hazni, mbona hawa wanacheka na watu leo wanahuzunika? Atasema hum ahlu taubati fi dunya, hawa ndio watu waliofanya toba sahihi duniani hao. Faida ya kwanza, unapendwa na Mungu ukitubu.
Faida ya pili, utafufuliwa unacheka. Lakini faida ya tatu, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Mungu atabadilisha yale madhambi yao, atabadilisha kuwa ni nini? Ni mema. Kwa nini tusitubu tukapata hizi faida? Kwa nini tusitubu? Ukawa ni mpenzi wa Mungu. Luqmanul Hakim anamuhusia mwanaye, anamwambia mwanangu, ikitokea dunia nzima wakakuchukia viumbe wote, wadudu, wanyama, upepo, nini, vikakuchukia na viumbe vikaomba mbingu na ardhi zije zikubane, zikaja mbingu na ardhi zikakubana, lakini kama Mungu peke yake anakupenda, wallahi mwanangu, utaokokea sehemu ambapo viumbe hawatojua. Subhanallah. Kupendwa na Mungu tu inatosha, inatosha. Kwa hiyo ukitubu ile taubatan nasuhatan, unapendwa na Mungu. Lakini kiyama wafufuliwe wacheka wewe, lakini pia Mwenyezi Mungu atabadilisha. Sasa usifanye taswifi kwamba sungusungu kasema Mungu atabadilisha, ngoja kwanza nipige mpaka 2006. Shekhe, ukifanya hivyo unakuwa umejiingiza katika ahlul makri. Kuna watu wanaitwa ahlul makri, watu ambao wanajiaminisha na adhabu ya nani? Ya Mungu. Utaingia humo. Sasa kwa sasa tuache. Yuko mtu mmoja ni mwanachoni mkubwa sana na amekufa, watu wakamuota yuko peponi. Alikuwa na mchezo wa kuzini mno. Siku moja amekwenda kumfata mwanamke, anataka kumbaka. Yule mwanamke alikuwa anasoma, anajua kusoma Qur'ani. Alipomuona anataka kuruka ukuta, akamsomea aya, alam yaani alladhina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah. Akasomewa aya, akadondoka chini, pu, kazimia. Anakuja kupata hivi, akaambia Mwenyezi Mungu, tubtu al'an, hii aya yako natubu tokea sasa, sirudii. Hakurudia na kafa hali ya kuwa ni mtu wa peponi. Sasa umesikia sasa, kwa nini nataka kuchelewesha? Kwa hiyo toba zina faida sana sana, nataja hizo tatu. Kwa hiyo ili tupokee mwezi wa Ramadhani tuwe na mambo aliyosema wanachuoni 9 au 5, lakini leo tumezungumza mawili tu, ambayo hayo mawili yana A, B, C, D na kuendelea. Mwenyezi Mungu atujalie kupata mwezi wa Ramadhani na atujalie kutukubalia somu zetu na kiamu zetu. Leo kwenye hadhara tukiwa hai na salama, tutazungumzia kidogo kidogo mtu anayeswali tarawih, kidogo kwa kuhusia kidogo. Watu wanaposwali tarawih huwa inatokea kitu gani? Kidogo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, mwezi wa Ramadhani huwezi kuzungumza ukautosha. Hata kama tutaifanya kuzungumza mwezi wa Ramadhani miezi 6 huwezi. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati minal huda. Ameleta huda mara mbili kwenye aya moja. Kwa sababu gani? Ukizungumza haya hapa tu ni karatasi karibuni 15 za kitabu. Shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu, alafu akasema hudan linnasi wa bayinati minal huda. Ndio maana tukisimama hapa ihdina siratal mustaqim, moja ili upate siratal mustaqim mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema, na yeye ndio mkweli wa kusema. Unapotaka kusoma maneno yake Mwenyezi Mungu ujilinde na shetani, na mimi ninasoma najilinda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati minal huda faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa anfa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu mimma amarakum min ta'atihi fa'tiuhu wa yanhaakum Allahu mimma nahakum Allahu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabi fas'aluhu fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika irghama liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Uislamu una nguzo tano na Ramadhani ina herufi tano. Uislamu una nguzo tano na Ramadhani ina herufi tano. Binadamu anayo milango mitano ya fahamu na Ramadhani na herufi tano. Kisha jueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sikufanya jambo ambalo alianza mwenyewe. Kuna ibada huwa zinakwenda haraka sana, zinakwenda haraka, ukifanya tu pap pap kama kupepesa hivi, na kuna ibada mpaka zichukue muda. Moja kati ya ibada ambazo zinakwenda haraka sana ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakwenda haraka mno sana. Na kwa sababu ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakwenda haraka sana, ndiyo maana hata kwenye swala ya maiti imewekwa salatu ala Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna sababu pale imewekwa ile ni nguzo katika nguzo ya swala ya jeneza, na ndiyo maana hata ndani ya swala ikawekwa salatu ala Nabii Muhammad. Kuna watu wengine swala zao hazipandi isipokuwa zinapanda kwa baraka ya swala ya Mtume Muhammad. Basi basi. Na ndiyo maana hata tunapozika, ili maiti apate takhfifu, linatakiwa litajwe jina la Mtume Muhammad, bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina siri mno. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa katika ile aya, wakallama Allahu Musa taklima, alimwambia Musa, Musa, unataka kuwa karibu na mimi kuliko mate kwenye ulimi wako? Musa akamwambia ndio. Unataka kuwa na mimi kuliko nuru ya macho yako kwenye jicho lako? Musa akamwambia ndio. Unataka kuwa na mimi kuliko mapigo ya moyo kwenye moyo? Fikiria mapigo ya moyo kwenye moyo yalivyo karibu. Mungu anasema unaweza ukawa karibu kuliko hivyo. Musa akasema nataka niwe karibu nawe. Akaambia kama unataka hivyo, fanya kitu kimoja katika vitu, zidisha kumtakia rehema mtume wangu Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Mwenyezi Mungu tunakuomba waridhie watu ambao uliwapa ridhaa wakiwa wako duniani na ukawapa certificate kwamba wameingia duniani kabla hawajafa. Miongoni mwa hao uliwapa certificate. Mtume mmoja alisimama, Mtume akasema fulanu fil janna, fulanu fil janna, fulanu fil janna, fulanu fil janna. Na Mtume swalla salam akishasema huyo mtu uko peponi, anaingia motoni? Hawezi kuingia motoni. Miongoni mwa hao walioambiwa hivyo yuko peponi ni Abu Bakari ni Siddiq. Na wa pili ambaye alitamkwa yuko peponi ni Umar ibn Khattab. Watatu aliotamkwa yuko peponi ni Uthman bin Affan. Wanne aliotamkwa yuko peponi ni Ali ibn Abi Talib. Pia Mwenyezi Mungu awaridhie masahaba wote Muhajirina na Ansar kama alivyowaridhia, tunaomba endelee kuwaridhia mpaka siku ya Kiyama. Na kwa nini tunawataja hawa watu wema? Kiyama itafikia mtu atakosa la kumuingiza peponi. Atafika mtu kiyama atakuwa mali zake zimekuwa muflis katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atasema khudhu ila nar, mpelekeni motoni huyo. Atapelekwa mpaka katikati ya njia, Mungu atasema fauduhu, mrudisheni. Atarudishwa. Mwenyezi Mungu atamwambia, hebu mtaje mtu ambaye unajua ukimtaja huyo mimi nitaridhika, halafu nitakusamehe na moto.
Mtu atasema sina, kwa sababu mambo yatakuwa ni magumu sana kukumbuka mtu wa rais. Mwenyezi Mungu asema basi mpelekeni motoni. Atapelekwa, akifika kwenye ufuo wa moto, Mungu atasema hebu mrudisheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atamkumbusha watu wake wema. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma arina haqa haqqan warzuqna ittibaa. Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki ambayo ni haki uturuzuku kuifata. Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba, utuonyeshe batili na utupe nguvu za kuepuka batili. Allahumma la tajal umurana munsalbia fanabal hawa. Mwenyezi Mungu usijalie mambo yetu yakawa ni mazito mpaka tukatoa kwenye kuongoka. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma fil jami'al mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya qariba ya mujiba da'awati. Nas'aluka Allahumma stajibana amina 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 ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.